Haelewi, akichukia kwa hali kama vile hiyo hiyo, laana hauna. Na sio kujidhili kwamba ukaona hadithi hii kwamba inaingia kwamba hata utakapokuwa umechoka, unaumwa, au labda uko katika hali yako ya kike ukamkatalia pindi ulipokuwa katika hali yako ya kike, kwa sababu kuna kitu ambacho mkijue na mkifahamu, mtu yoyote atakayemwingilia mke wake akiwa katika hali ya kike, basi hatosameheka mpaka atoe kafara, mpaka atoe kafara. Na mwanamke akiwa aliridhika na kukubali katika hiyo hali, na yeye anatoa kafara, na kafara yake takriban ni dinari 20, inaweza kufika mpaka kwenye takriban labda shilingi 40,000 mpaka 50. Kafara ya kukubali kuingiliwa ukiwa ndani ya hedhi, kafara ya mume kukuingilia ukiwa katika hali ya kike. Unaweza ukamwambia niko katika hali ya kike, mume wangu hapana, basi akatumia nguvu, akatumia nguvu, akakushinda nguvu, hauingii katika hiyo hukumu. Lakini kuna ile inaitwa staki nataka, staki staki staki, mtu umekalia staki staki ta, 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 zinakatika mpaka ukimya huyo umekuwa kimya, na wewe umeingia katika hiyo hukumu. Kwa sababu kule mtu anapoonyesha sitaki, aone kama ni dhambi, tumeshasikia mawaidha, acha hivyo wana, acha hivyo, umepona hivyo, sitaki sitaki sitaki, sauti imekatika hiyo, umeridhika na wewe utaingia katika hiyo hukumu ya kutoa dinari, kafara ya dinari 20. Hivi dada zangu, tukubaliane kwamba mpaka wewe unafikia leo, inafikia kwamba mme wako anakuhitaji unamkatalia. Hivi ule wakati mme ule mwanaume mlivyokutana, akapiga mavoko, akaanza kuzungumza, akapiga magoti, sikudanganyi dada yangu, sikudanganyi, siendi.